La kwanza ameniambia, ukiwa waziri wa kilimo uhakikishe watu wanabadilisha kilimo ili kiwe kilimo cha kibiashara, waweze kupata faida, sio wanatumia tu gharama kubwa alafu hawapati faida. La pili akaniambia nihakikishe pembejeo zinakuja kwa wakati kwenye maeneo yote ya wakulima. La tatu akasema pembejeo ziwe na bei ambayo wakulima wanaweza kumudu, sio mbolea mnauza shilingi 70,000 alafu mnasema mnawajali wakulima. Ila ameniagiza hapo, mnasemaje? Ameniambia nihakikishe mbegu zinakuja, lakini lingine akaniambia nihakikishe masoko ya mazao yetu, kahawa, mahindi, mboga mboga, matunda na maeneo mengine yanapatikana, ili wakulima hawa wakilima wauze na wapate hela. Hapo vipi? Safi kabisa, si ndio? Ndio maana ameamua kuleta uwanja wa ndege ule wa Songwe na kununua ndege nyingi, ili ndege zile zilete hela, zile hela zije kufanya kazi zingine. Lakini ndege zile tunataka zilete wafanyabiashara wakuja kununua mahindi yetu na mazao yetu. Lakini ndege zile tunataka zisafirishe inzembwa, igagara, isho ni mkutishoni majani haya ya maboga haya. Amungu abakawili abazungu bataha vimanya, tunataka nao wakale. Ndege zikija hapa zitachukua, watawafikishia kwa siku hiyo watakula. Hapo mnasemaje? Na matunda yetu yote hayo ndio Mheshimiwa Magufuli ameniagiza niwaambie, na amesema hapa kazi tu. Hapa nini jamani? Kazi tu. Lakini zaidi ya hapo anajenga mradi mkubwa wa umeme kule Rufiji wa kuzalisha umeme mwingi ili kila kijiji cha Tanzania kiwe na umeme na kila Mtanzania awe na umeme. Ukiwa na umeme utakuwa na simu, ukiwa na simu una mahali pa kuchaji, utakuwa na TV, utakuwa unaona kila kitu dunia inavyoenda. Hapo vipi? Si ndio tunachotaka jamani? Hayo ndio nimekuja nayo kuwaambia. Lakini mwezi wa 10, wa 9, wa 10, 11 mahindi yatapanda bei sana. Yatafika labda unaweza kukuta yamefika 80 kwa gunia mpaka laki. Kwa hiyo wale wenye mahindi msikimbilie kuuza. Uza kidogo, weka ubishi mpayo. Kenya hakuna mahindi, Rwanda mahindi ni kipungufu, Burundi ni pungufu, Kongo kuna njaa, huku Zimbabwe kuna njaa, Malawi kuna njaa, Msumbiji kuna njaa. Nchi mbili tu zilizoko kusini mwa Afrika, Afrika Mashariki na Kusini, ambao ni Tanzania na Zambia, ndio kuna chakula. Nchi zingine hazina. Kwa hiyo soko kubwa. Si ndio jamani? Wanaita kufa kufaana. Wale hawana, sisi tutauza. Au mnasemaje? Hapo mnasemaje?
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya WazoHuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.